Geita, wala msinipongeze mimi. Mshukuruni Mheshimiwa Rais kwa kutupa heshima hii sisi. Hii heshima siyo yangu, ni yetu. Lakini tutailipa heshima ya Mheshimiwa Rais kwa kufanya kazi kwa nguvu zote, ili matarajio hayo ambayo Watanzania wanayo kwenye sekta ya madini na Mheshimiwa Rais mwenyewe tuweze kuyafikia. Lazima tufike mahali tujiulize, watu tulioko kwenye sekta ya madini pamoja na ninyi mlioko hapa mkoani, kwenye mikoa ambayo uchumi wake kwa kiwango kikubwa unategemea madini, lazima hayo madini yawe reflected. Ukifika Geita uone kwamba kwa kweli hapa kuna shughuli za madini na watu wanaishi kwenye madini. Lazima kwenye level ya taifa tuone madini haya yanatusaidia kukuza pato la taifa. Haina maana yoyote kwamba Tanzania ambayo ina utajiri mkubwa, nchi ya nne Afrika kwa kuwa na madini, mchango wa sekta ya madini kwenye pato la taifa haujawahi kufika 10%. Kwa lazima tufikirie ni wapi pana shida. Ameeleza hapa kwenye taarifa, na taarifa hii nakupongeza sana Ras kwa kuandaa taarifa hii. Lakini taarifa hii ukiisikiliza utaona wapi tunapaswa kufanyia kazi sana. Mfano amezungumza yako maeneo ambayo yanachimbwa ila huko ofisini ninyi hamjui kama kuna shughuli ya uchimbaji. Sasa kama kuna mahali panachimbwa na ninyi wenyewe ambao mko kwenye sekta hamjui yako wapi, hivi jiulize, dhahabu au madini yanayopatikana hapo serikali inapata nini? Maanake tunaachiwa liability ya mashimo na watu wanachukua mali. Kama Watanzania wengine kwenye sekta nyingine wanalipa kodi, kwenye sekta ya madini lazima Watanzania walipe kodi. Na sasa lazima sekta, ofisi yako ya madini ianze kujielekeza, kuwaelekeza wachimbaji wote wafikirie namna sasa ya kulipa kodi na tozo bila kufatwafatwa na mtu, uwe utamaduni. Tunazo taarifa wachimbaji wadogo, pamoja na kwamba tunawasaidia, lakini kwa kiwango kikubwa hawalipi tozo na kodi mbalimbali. Sasa haina maana yoyote kama wachimbaji wadogo ambao tunahangaika nao kila siku, tunawapa leseni, wanashindwa kulipa tozo tu, tena kiasi kidogo sana kwa ajili ya serikali na maendeleo ya nchi. Kwa hiyo lazima tufikirie, tuone tunakwendaje. Jambo hili ninaomba sana ofisi ya madini ya mkoa na wewe ofisi yako tusaidiane kusimamiana. Itakuwa ni aibu sana kwamba kuna mahali fulani kuna machimbo yametokea, halafu sisi huku hatujui, tunasubiri watuletee taarifa. We must be proactive. Ni kabla watu hawajaanza kusema. Na bahati mbaya sana dhahabu ina kelele kuliko chochote. Ikitokea mahali fulani, yani kesho yake unajua. Mimi nilionaga Bukombe kuna wakati fulani dhahabu ilifumuka. Walikuja watu kutoka Mara. Watu zaidi ya 10,000 wanasubiri kuruhusiwa kuchimba. Kwa hiyo naomba sana mjitahidi hili jambo la kutokuwepo kwa taarifa. Hizo taarifa ninyi mfanye kazi ya kuzitafuta kujua hayo maeneo yanafanyiwa kazi gani.
Ili kuweza kuendelea lazima tuwe na changamoto. Tunapozikabili changamoto ndio tunapata maendeleo. Ofisi yangu imejipanga na inafanya mambo yafuatayo kukabiliana na changamoto tulizoweza kuziongea hapo mwanzo. Jambo la kwanza, tunaendelea kuziandikia hati za makosa leseni ambazo zinakiuka matakwa ya sheria ikiwa ni pamoja na kutolipa ada ya mwaka, mrabaha, tozo stahiki na makosa mbalimbali kwa mujibu wa sheria ya madini ya mwaka 2010 na marekebisho yake ya mwaka 2017. Tunafanya ukaguzi wa mara kwa mara ili kuhakikisha shughuli za uchimbaji wa madini zinafanywa kwa kuzingatia kanuni za madini zinazoelekeza juu ya uhifadhi wa mazingira, afya na usalama migodini. Kutoa extension service, mfano kutoa elimu kwa wachimbaji juu ya sheria madini, kanuni zake, utunzaji wa kumbukumbu, umiliki wa leseni za madini, usalama kazini, uwasilishaji wa takwimu sahihi za uzalishaji na uuzaji wa madini mbalimbali. Kuendelea kusimamia ukusanyaji wa maduhuli yatokanayo na madini kwa kushirikiana na taasisi mbalimbali za serikali wakiwemo polisi, maafisa usalama na maafisa toka ofisi mbalimbali za wakurugenzi. Lakini pia tunafanya ukaguzi wa kimkakati, yani strategic inspection, ili kutambua shughuli za madini zisizo rasmi na kuhakikisha shughuli hizo zinarasimishwa. Kufanya tafiti za kina juu ya changamoto mbalimbali zinaikabili sekta ya madini katika mkoa wa Geita. Kuboresha na kukijenga chama cha wachimbaji wa madini Gerema ili kiweze kutoa mchango wa kutosha wa kusaidia kukabiliana na changamoto zilizopo ikiwemo utatuzi wa migogoro, utoaji wa elimu na utoaji wa ushauri wa kitaalamu na kisheria. Kuweka misingi kwa kuandaa kibango tita, yani database, kwa shughuli zote za madini ndani ya mkoa.
Lakini la mwisho, kuboresha mawasiliano ya karibu na halmashauri na vyombo vyote vya serikali ili kuwa na uelewa wa pamoja wa changamoto za sekta ya madini. Hitimisho. Mheshimiwa Naibu Waziri, katika ziara yako mkoani Geita tunatarajia utatembelea maeneo kadhaa yenye shughuli za kimadini ambapo kumekuwa na wachimbaji wadogo pamoja na wakati wakiendesha shughuli za uchimbaji na uchenjuaji wa madini ya dhahabu, na hivyo kujionea na kupata picha halisi juu ya shughuli za uchimbaji mdogo katika mkoa wetu wa Geita, na mwisho kutupa nasaha zako baada ya ziara hiyo.
Wa madini tarehe 13 mwezi wa kwanza mwaka 2018. Mgodi wa Buntubili ulianza kuchimbwa mnamo mwaka 1984 baada ya wazungu wa kampuni ya Kojifa iliyokuwa ikijenga lami kati ya Bukombe na Rusahunga kuja kuchimba udongo wa moram katika eneo hili, na wanakijiji kugundua kulikuwepo na dhahabu, na baada ya hapo wanakijiji waliendelea kuchimba dhahabu ili kujipatia mahitaji madogo madogo. Mheshimiwa, tangu mwaka 1984 mpaka mwaka 2018, hapo nyuma eneo hili lilikuwa likimilikiwa na kampuni ya utafiti waliokuwa wakitafiti madini aina ya dhahabu, na ilipofika mwaka 2017 mwezi wa tano ndipo alipopewa ndugu Stefano Sipimo Muhangwa umiliki wa eneo hilo kwa leseni yake yenye namba PML 002445 LYZ. Baada ya kupata leseni, ndugu Sipimo aliweka zuio la kuendelea uchimbaji kwa wachimbaji wadogo wadogo waliokuwa wamechimba maduara, yaani mashimo. Uzuiaji huu ulifanyika kuanzia tarehe 13 mwezi wa 9 mwaka 2017. Lakini kulingana na ugumu wa maisha kwa wananchi, kufika tarehe 6 mwezi wa kwanza mwaka 2018, vijana watatu walifika katika eneo hili la mgodi palipokuwa pamewekwa kizuizi cha kuchimba na kuanza kuchimba kwa nguvu, na mlinzi aliyekuwepo alijitahidi sana kuwafukuza, lakini ilishindikana. Mlinzi aliamua kuwapiga picha kwa kutumia simu ya mkononi na alitoka sehemu hiyo ili apige simu kusudi apate nguvu nyingine ya kuja kumsaidia kuwatoa hao vijana. Mlinzi alifanikiwa na watu wenye mapenzi mema walifika katika eneo hilo na kuomba vijana hao watoke. Ghafla wakiwa katika mabishano, sehemu moja ya ardhi alipokuwa amesimama kijana Mvumbi Msuluzya ilikatika na kushuka naye shimoni, na wengine wawili kukimbia ambao walijulikana kwa majina ya Bwira Zakaria na Ibrahimu Ndaru. Baada tu ya tukio hilo, watu wengi walifika kwa ajili ya uokoaji, lakini hawakufanikiwa. Ndipo uongozi wa serikali, yaani mkuu wa wilaya Bukombe na OCD wilaya Bukombe pamoja na viongozi wengine kwa kushirikiana na mmiliki wa eneo walifika kwenye tukio na kwenda moja kwa moja katika kampuni ya Strabag kuomba msaada wa mashine aina ya skaveta kwa ajili ya kufukua mwili wa marehemu ndugu Mvumbi Msuluzya, ambapo shughuli ya ufukuaji ilifanyika kwa muda wa siku mbili, yaani tarehe 7 mwezi wa kwanza mwaka 2018 hadi tarehe 8 mwezi wa kwanza 2018, na mnamo saa 9 na dakika 48 alasiri ndipo mwili wa marehemu ulipotolewa shimoni na kuchukuliwa na gari la polisi hadi chumba cha kuhifadhia maiti katika hospitali ya wilaya ya Bukombe. Na tarehe 9 mwezi wa kwanza mwaka 2018 ndipo mazishi yalifanyika kwa kaka yake marehemu kijijini Buntubili kwa ushirikiano wa viongozi, wananchi pamoja na mmiliki wa mgodi, ambaye katika kipindi chote hiki mmiliki alionyesha juhudi zake za dhati kwa familia ya marehemu. Mheshimiwa, baada ya shughuli hii yapo maelekezo yaliyotolewa na afisa madini mkazi Geita juu ya usalama wa mgodi na wachimbaji wadogo wadogo, na tayari mmiliki ameshaiweka uzio katika eneo hili na kuimarisha ulinzi mpaka hapo Maelekezo zaidi yatakapotolewa na uongozi wa madini mkoa wa Geita.
Sheria walizopewa wakati wanapewa leseni hizo. Ya kwanza, kuzingatia usalama mahali pa kazi. Hatutaki kuona Mtanzania hata mmoja anakufa katika mazingira ya uzembe. Tunatamani tuone Watanzania wote wanachimba, wanapata mali, wanaendeleza maisha yao, wanabaki kuwa salama kwa ajili ya kulihudumia taifa hili. Taifa hili linawahitaji watu wote. Kwa hiyo nitoe wito, kila mwenye leseni mahali popote alipo hakikishe kwamba mazingira yake ya kazi kwenye leseni yake usalama ndo kiwe kipaumbele. Na sasa kuanzia leo, afisa madini inakuagiza wote wenye leseni ambao wanaendeleza migodi waweke mabango yanayoeleza umuhimu wa usalama kila kwenye mgodi unaofanya kazi. Hili jambo naomba lifanyike haraka sana na kiwe kipaumbele.